Baby,
Ndiyo mpenzi.
unauona huu msitu ulio mbele yetu?
Ndiyo, na mimi nauona vyema kabisa.
Sasa huu msitu wote huu ninataka nianzishe kilimo cha nyoka. Hakika kinalipa sana.
Kilimo cha nyoka, kwanza ndio nasikia kwako.
Kuna matajiri wengi sana wanaifanya hiyo biashara. Yaani ukisikia Dangote, Elon Musk na Jeff Bezos. Tena huyu Jeff Bezos ndio huwa anafuga kabisa kwenye ule msitu wa Amazon.
Basi, mi nilikuwa sijui, tutakuwa matajiri sana, si ndio eh?
Unaona hizi nyota na mbalamwezi ile pale, huo ndio mfano wa pesa ambazo tutakuwa nazo.
Basi mme wangu, tutatisha vibaya mno.
Tutaogopwa tena zaidi. We just imagine kama nyota moja ikiwa 10,000, tuna shilingi ngapi hapa? Si tutakuwa tajiri namba moja duniani. Nani? Kibwidu hapa, fungua. Usiniambie kama mpaka saizi ulikuwa bado unalala. Kwanza ndio nilikuwa ninaota ndugu yangu. Jailos rafiki yangu, punguza masiala na kazi za watu. Hizi ndo zinatuweka hapa mjini. Embu vaa haraka twende. Hivi Jailos mwenzangu, humo kichwani hamna hata elimu kidogo? Maana mimi nimechoka kabisa kufanya hizi kazi ngumu. Mwenzangu, kama umesoma basi tutafute kakazi, mimi hata niwe msaidizi wako, niwe hata nakuletea chai. Mimi sasa hivi ninataka nifanye biashara zangu. Kuna biashara nimeota leo hii, hiyo lazima tu nitatoboa. Biashara? Biashara gani hiyo? Kuna biashara ya kilimo cha nyoka, hiyo inatufaa sana. Biashara eti ya kilimo cha nyoka. Unalimeje nyoka kwa mfano? Yaani ufuge nyoka alafu wakuache salama. Umeshawahi kuangalia movie ya Anaconda? Tuachane na hayo. Vipi leo hii, mbona kijiwe kimesusa sana? Hakuna hata mmoja anayekuja kuomba tukamfanyia usafi nyumbani kwake? Muda bado, tusubiri labda.
Ukinifanyia usafi vizuri, nitakulipa mara mbili ya unavyostahili kulipwa.
Kwa kweli utakuwa umenisaidia sana. Yaani unilipe mara mbili, sijawahi kutana nayo kabisa tokea nazaliwa na ninaanza hii kazi.
Karibu sana, hapa ndiyo nyumbani. Hivi umesema unaitwa nani?
Madamu, umeshasahau nilikwambia ninaitwa Jailos.
Aha, kumbe unaitwa Jairos. Samahani bwana, si unajua mambo ni mengi. Ehe, na kuipanga hii sebule ikae vizuri kabisa, utanifanyia bei gani?
Madam, si unaona mwenyewe sebule yako ilivyovurugika?
Ndiyo, najua imekaa ovyo. We niambie, utanifanyia bei gani? Pesa hapa kwangu sio tatizo.
Hapa madam, kwa kweli utanipa 20,000 tu, sebule yako itakaa safi kabisa.
20,000 tu? Mbona pesa kidogo sana?
Hizo ndio bei zetu, labda uamue kujiongeza kama ulivyosema muda ule. Kidogo naweza nikapata hapo hata ka 30,000 au 40,000.
Basi mimi nitakulipa 1,000,000.
We, usinitanie. Milioni moja? Milioni moja hii ninayoijua mimi.
Vijana wa sasa hivi hata hamjiongezi. Sasa wewe unashangaa nini?
Kuna mambo ya kujiongeza hapo tena. Mambo gani hayo?
Kweli pamependeza, nimependa sana huduma yako.
Na mimi binafsi nimependa sana huduma yako. Unaonekana kama masihala lakini ni hatari. Blaza, ni wewe au nimekufananisha? Nimekuja kukuaga tu rafiki yangu. Nimekutana na zali la mentali huko, ni hatari. Nimekutana na mtu ana pesa vibaya mno. Yaani amenifadhili hapa, sielewi hata nisemeje. Mimi sio masikini tena. Kuna gari kama tatu hivi pale, mimi ndio mmiliki. Usije ukawa umekutana na tapeli hapa. Tapeli, nimekutana na mtu ana pesa. Jitahidi sana kwenda kufanya kazi kwa wamama wazee wazee, wana hela sana wale.